Makabila matatu ya Kiyahudi yaliyoko pale ya Bani Israili, kuna kabila moja la Banu Quraidha lilikuwa likifanya mahusiano ya karibu na Ausi. Wale wengine wa Kainukai walikuwa wakifanya mahusiano na Hazraji. Sasa kila mmoja alikuwa anataka amshinde mwenzie. Kwa hivyo kwa kugawana huku ikawa kundi moja la Mayahudi linaloshirikiana na Khazraji linapoingia kwenye mapambano katika kundi linalofanya mahusiano na nani wale Ausi. Umenielewa vizuri? Qur'ani inatueleza kwamba Ausi na Khazraji walikuwa na uadui mkubwa sana, walikuwa na uadui mkubwa sana mpaka walipouondoa uadui huu kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo hili liliwafanya Mayahudi kuwagawana wale ili kusaidia kuweka uwenyeji, na ndivyo hichi kinachosema hapa, wa idha akhadhna mithaqakum, kumbuka tulipochukua ahadi yenu, la tasfiquna dima'akum, simwage damu zenu kwa sababu tu ya chokochoko za maneno ya kutoka kwa Ausi na Khazraji kwa kundi la Banu Quraidha na Kainukai, kwa sababu wanashirikiana na makundi haya mawili. Wala tukhrijuna anfusakum, wala msizitoe nafsi zenu, min diyarikum, katika majumba yenu. Thumma aqrartum, baada ya kuonyesha jambo hilo mlilikubali. Wa antum tashhadun, nanyi mkiwa mna mashahidi wa uzuri wa hilo jambo mkiambiwa. Thumma antum haula, kisha ninyi hao hao ndio mkawa watu ambao taktuluna anfusakum, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Kundi la huku linawaua wa huku kwa sababu tu wameshirikiana na mtu asiyemtaka. Watukhrijuna fariqan minhum, na mkiwatoa kundi miongoni min diyarihim, mkiwavunjia majumba yao, mkiwatoa katika majumba yao. Tadhaharuna alaihim bilithmi, mkifanya makosa ya wazi wazi kabisa. Walada waludwan, na mkifanya uadui wa wazi wazi kabisa. Wa in yatukum usara, na ikitokea wamepatikana mateka, tufaduhum, mlikuwa mkiwatoa au mkiwaangamiza. Wa huwa muharramu alaikum, na hilo lilikuwa ni haramu kwenu. Ikhrajuhum, kuwatoa mateka hao. Kama tunavyofahamu, wakati wa Taurati na Injili kulikuwa kuna sheria, zilikuwepo sheria za kivita, zilikuwepo sheria za kijamii kwa mujibu wa Taurati ambayo walikuwa wanatumia Bani Israili. Kuja Qur'ani kukaja na hukumu nyingine juu ya mateka wa kivita kwa mujibu wa Qur'ani. Na kama tulivyosema, watu kutumia Taurati na Injili hawakuwa wakifanya makosa kwa sababu yalikuwa ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka pale ambapo walipotakiwa kuhama waingie chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama aya moja tuliyosema hivi, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hichi ni kipindi hicho, maana yake wanatakiwa wahame sasa, wasiendelee tena kutumia sheria ya Taurati, wasiendelee tena kutumia sheria ya Injili, watumie maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya Mtume Muhammad kwa kufuata Qur'an. Ndio maana kusema innal ladhina amanu, hawa walikuwa ni Waarabu ambao kabla ya hapo hawakuwa na mtume. Walladhina hadu, hawa ni Mayahudi ambao wao walikuwa wanajinasibu na kuwa wafuasi wa Musa. Wanasara, na Manasara walikuwa wakijinasibu ya ufuasi wa Isa. Wasabiin, waliokuwa wanafata mila, dini za mila, maana yake hawakuwa Manasara wala Mayahudi, lakini na wao walikuwepo. Wote hawa man amana billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mungu akaamini na siku ya mwisho, maana yake aliyokubali kumfata Mtume Muhammad, fala khawfun alaihim, hawa hawatakuwa na hofu. Kwa hivyo ndio hichi kinachotokea hapa kwamba watukhrijuna fariqan minkum, na mkayatoa makundi miongoni mwenu, min diyarihim, katika majumba yao, katika mienendo yao, tadhaharuna alaihim bilithmi, mkifanya dhambi za wazi wazi kabisa, waludwan, na mkafanya uadui wa wazi wazi kabisa. Wa in yatukum usara, na wanapotokea katika mapambano yenu Kuna watu wamekamatwa kama askari wa kivita kutoka upande mbili, tufaduhum, mlikuwa mkiwaacha huru, maana yake kama kwa kuwadai fidia, kwa kufanya kitu chochote. Wa huwa muharramu alaikum, na hilo lilikuwa ni kosa kwa mujibu wa Taurati. Ikhrajuhum, kuwatoa mateka hawa. Afatuminuna bibadhi alkitabi, hivi nyinyi waumini wa aina gani? Mnaamini sehemu fulani ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu, watakfuruna bibadhi, na mnapinga sehemu nyingine ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Fama jazau man yaf'al dhalika minkum, hakuna malipo kwa anayefanya mambo ya staili hii miongoni mwenu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa ni kupata fedheha katika maisha ya dunia hii. Wa yauma alqiyamati, na siku ya Kiyama, yuradduna ila ashaddi aladhabi, wanaofanya hivyo watarejea kwa Mwenyezi Mungu wakiwa na adhabu kubwa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu si mwenye kusahau, si mwenye kughafilika na yale ambayo wanayafanya wanadamu. Wanachuoni wakasema umumu lafdhi ya kauli hii sawa sawa, afatuminuna bibadhi alkitabi, maneno haya walikuwa wanaambiwa Mayahudi kwa kuzingatia Taurati na Injili, lakini pia kwa kuzingatia sasa amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umumu lafdhi hii inatujia sisi leo, afatuminuna bibadhi alkitabi. Mwenyezi Mungu ametuelekeza mengi katika Qur'ani, tunafata baadhi yake na baadhi yake hatufati. Yale tunayoyafuata, atuminuna bibadhi alkitabi, mnaamini sehemu fulani ya maelezo ya Qur'ani, watakfuruna bibadhi, na yale tusiyoyafuata, watakfuruna bibadhi, mnayapinga baadhi ya maneno mengine, mnapinga baadhi ya amri nyingine. Hapa ndipo kuja wanachuoni kueleza kwa upana kwenye jambo hili kwamba umma leo umegawanyika katika sura mbili. Umma ambao upo huru kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umma ambao si huru katika kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma ambao ni huru katika kupitiza kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakumbwa na aya hii moja kwa moja, afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi fama jazaa'u man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Mnaamini sehemu fulani ya maelezo na amri za Mwenyezi Mungu na mnapinga sehemu yake, kwa sababu mko huru kimamlaka, mnaweza kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna umma ambao si huru. Kwa mfano sisi kama tulivyo Tanzania, sisi Tanzania ni Waislamu, lakini ni Waislamu wasio na uhuru kamili, ingawa katiba zetu zinasema zimetoa uhuru wa kuabudu. Neno hili sio sahihi sana, lilitakiwa hivi, limetoa uhuru wa imani. Kuabudu ni kutekeleza amri za Mola wako, na sisi hapa hatupo huru kutekeleza kwa ukamilifu amri za Mwenyezi Mungu zilizomo katika Qur'an. Lakini tuna uhuru wa kuamini, tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini mtume, tunaamini vitabu, ila tunapata tabu namna ya kutekeleza hayo mambo. Haya yamo katika msingi wa ibada, kwa maana al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika kuliona linafanyika. Kwa hivyo kama tunaishi kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, maana yake huwa tunatakiwa tutimize sheria zake, tutimize hukumu zake, kama mahali pengine huko mbele Qur'ani inasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun faulaika humul khasirun, katika aya tatu za namna tofauti, ambao hawaendeshi maisha yao kwa kuhukumu kama Mungu alivyofanya, hao ni makafiri. Hawa ni makafiri, ni jamii ya Waislamu walio huru, wanao uhuru wa kutumia kitabu cha Mungu, wakakiona kitabu cha Mungu hakifai, wakakiacha pembeni. Naeleweka vizuri maana yake. Sasa hawa hawana kinachowateza nguvu kutekeleza amri ya Mungu, bali hawa muridhun, wamepuuza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakumbwa na kauli hii, Afatu'minuna bibadhi alkitab, je, mnaamini sehemu ya kitabu? Watakfuruna bibadhi, na mnapinga sehemu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fama jazau man yaf'al dhalika, hapana malipo kwa mtu anayefanya haya, minkum, miongoni mwenu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa ni kupata fedheha katika maisha ya dunia. Katika maana ya fedheha katika maisha ya dunia, yoyote ambaye hafati amri za Mwenyezi Mungu, kuna mambo mawili. Kuna kutofata amri ya Mwenyezi Mungu, kosa kwako likaondoka, kwamba hukufanya amri ya Mungu na kosa kwako likaondoka, lakini athari ya lile kosa inawezekana ukaendelea nalo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo kaida inasema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura inahalalisha yaliyokatazwa. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura inaruhusu yaliyokatazwa kufanyika. Jalia mmepata tabu ya chakula mpaka mkafikia hatua ya kula nguruwe, sawa, mtapata msamaha wa Mungu kwa kula nguruwe kwa kuwa ni dharura, lakini hamwezi mkaepuka madhara ya kula nguruwe. Umenielewa vizuri eh? Madhara ya kula nguruwe yatabaki pale pale. Ni kama vile tunavyopata ruhusa kwamba tumeruhusiwa kisheria kwamba mtu akiwa safari apunguze swala. Kwa hiyo unapata ruhusa ya kisheria ya kupunguza swala, lakini huwezi kukosa athari ya kupungukiwa kile ambacho kimo katika swala kama ungesali kwa ukamilifu. Tunapata ruhusa ya kutofunga kwa sababu ya dharura. Wa antasumu idha lam takun maridun au ala safari, mtafunga kama hamko safarini au si wagonjwa. Lakini pia Qur'ani humu humu imewaruhusu watu kula kabisa kila siku. Mwanzoni ilisema walladhina la yutiquna, na wale wasioweza kufunga. Wanachuoni wakawagawa, wasioweza kufunga inawezekana ni kwa sababu watu wazima sana, sasa hawawezi kufunga. Kesi hii haingii mtoto mdogo. Mtoto mdogo kwa sababu wajibu wa kisheria kwake bado, huwezi kumwambia kashindwa kufunga. Ah, huyu hajafunga tu, hata akifunga kafunga tu. Mungu anampaje thawabu na nini? Mimi sio sekretari wake, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Sawa sawa. Lakini tunasema sisi watoto wadogo tunawalazimisha kufunga ala wajhi tarbia, katika njia ya malezi, ili wajibu ukifika kwao waruhusiwa na wanatakiwa kufunga. Lakini Qur'ani inamtambua walladhina la yutiquna, kuna watu wasioweza. Wanachuoni wakawaweka, kuna watu wasioweza kwa sababu ama wana magonjwa ya kudumu, kwa hivyo uwezo wa kufunga haupo. Naeleweka vizuri, hawa wana namna yao ya kufunga. Kuna watu hawawezi kufunga kwa sababu umri waliofikia ngumu. Masaa mawili ya njaa utadhani ana siku sita hajala. Naeleweka vizuri eh? Tunasema huyu ana ugumu, hawezi kufunga. Wachuoni wakasema hata wanaofanya kazi ngumu, kuna watu hawali mpaka wapate kazi hiyo ngumu. Zamani walikuwa wanawaita mahamali. Bana Maswa, siku hizi unaweza kunisaidia. Si maanake siku hizi ukienda hata bandarini, yani yale makreni yamekuwa mingi. Zamani hakuna hivyo vitu, yani ile mizigo mizito nini, watu wanabebeshana mabegani. Yaani kwa vizuri, watu wa Kenya wakiita sana mahamali. Sawa sawa, kazi zao ni zile nzito, zinataka awe ana nguvu. Nguvu ni kula. Wanachuoni wakasema huyu mwenye kazi hii kama hana namna ya kupumzika afunge, ni lazima afanye kazi hiyo, ndio riziki yake inapata. Le na yeye anaingia alladhina la yutiqun, huyu naye hawezi.
Wasioweza wote hukumu yao nini? Fidyatun ta'amu miskin, watatoa chakula kuwapa maskini. Pamoja na ruhusa hii utaondokewa makosa ya kisheria kwa nini ukufunga, lakini huwezi kuepuka kilichokuwa kinatakiwa ukipate kama utafunga. Ndio maana Mungu akasema hivyo, wa antasumu khairu lakum, pamoja na ruhusa nilizowaambieni, lakini kufunga ndilo jambo bora zaidi. Hapo tunaelewana vizuri eh? Kwa hivyo hili jambo linaingia mpaka ulimwengu wa leo, na kwa kiwango hicho kiwili, watu ambao wana uhuru na watu ambao hawana uhuru. Tulitakiwa tuishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakum fi khizyun fil hayati dunya, watakuwa na khizi katika maisha ya kidunia. Leo hii khizi tunaishuhudia. Dunia leo inapata tabu kubwa sana, ni kwa sababu ya kuacha maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia inapata tabu kwa kiwango kikubwa hichi ni kwa sababu ya kuacha maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo dunia iko vizuri sana ukilinganisha na wakati wa Mtume. Leo dunia iko vizuri kimawasiliano. Leo dunia iko vizuri kiteknolojia. Leo iko vizuri sijui kiusafirishaji nini na nini. Maana leo hata njaa itokee mahali fulani ya kutisha kabisa, leo tuna nafasi ya kusaidiana leo leo, wale watu watapata chakula. Naelewa vizuri eh? Kwa sababu nyenzo za kufanya hivyo zipo, hakuna shida kabisa. Lakini kwa sababu hukumu ya Mungu haitumiki. Leo kuna watu wanaangamiza mahindi kwa sababu ya kulinda bei ya mahindi. Wako tayari watu wafe njaa mahali fulani ni kwa sababu ya kulinda soko la mahindi. Watu wanaweza kupata tabu ya kahawa au chakula kingine chochote, kinachofanya hivyo ni kulinda bei ya kitu fulani. Kama ambavyo leo wanaweza kukutana kwenye mkutano wa OPEC. Jamani, sasa unajua hii dola imeanguka, imefanyaje? Sasa mafuta yanashuka. Najua dawa yake, shusha uzalishaji. Shusha uzalishaji, bei itapanda, tutapata hela yetu ile. Watu huko mnahangaika foleni. Hamhangaiki foleni kwa sababu mafuta yamekuwa hayapo. Kuna watu wanataka hela zile haziji kwa namna wanavyotaka. Kwa hivyo simamisheni uzalishaji. Tutakuwa tunatoa mapipa milioni 2, toa mapipa milioni 1 tu. Hayo watayagombea. Wakati wanayagombea, pandisha bei. Ukipandisha bei, hela ile ile tulikuwa tunaitaka tutaipata. Umeelewa vizuri? Sasa dhiki hii ni kwa sababu ya kukiuka hukumu za Mwenyezi Mungu. Tunapata khizi katika dunia, tunapata mambo mbalimbali. Kama leo tunapohangaishana na tatizo la ushoga. Unajua jambo la ushoga ni fedheha kubwa sana. Binadamu wenye akili timamu mkae mnabishania shoga aruhusiwe asiruhusiwe. Alafu wote mna akili timamu. Shoga aruhusiwe asiruhusiwe. Kama yale aliyosema Bwana Museveni, bwana nyie na wafungeni jela kwa mwaka huu, mkitoa mtoto humo na kesi yenu imeishia hapo hapo. Kaeni pale, fanyeni mnavyotaka, lakini mtoke na mtoto. Msipotoka na mtoto, maisha mtakaa pale. Umenielewa vizuri eh? Yaani hii busara ndogo ya kibinadamu. Hivi inakuwaje tuhangaishwe na jambo lile? Hivi kweli watu wote tumefilisika kiakili, tunaweza kugombea kitu cha namna hiyo? Hii ni khizi fil hayati dunia. Ni ulimwengu unaingia katika fedheha kubwa. Kwa sababu gani? Tumeacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Kwa hivyo hii tusiwafikirie tu Bani Israil. Afatu'minuna bi ba'd alkitab, je, mnaamini sehemu fulani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu? Watakfuruna bi ba'd, na mnapinga maeneo mengine ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fama jazaa'u man yaf'al dhalika minkum, hapana malipo kwa yoyote atakayefanya jambo hili miongoni mwenu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa hapa duniani lazima apate maisha ya khizaya, lazima apate matatizo. Kwa hivyo sisi tunaitwa watu, ndio maana katika aya za mwanzo huku Mwenyezi Mungu alisema ya ayuhan nas, enyi watu, i'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Aya ile ilikuwa ina maana sana, kwa maana ulimwengu huu watatokea watu wasiomwamini Mungu, lakini kumwabudu Mungu, kuishi kwa namna Mungu alivyoelekeza ni jambo la dharura, jambo ambalo kila mtu anatakiwa alifanye hata kama humwamini Mungu. Naeleweka vizuri?
Tulisomeana huko miongoni mwa kazi za saumu kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad, sumu tasihu, funga utapata afya. Hata ukiwa Mkristo kifunga utapata afya. Kwa hivyo, ya ayuha nnas, enyi watu, ibudu rabbakum, muabuduni mola wenu, ishini kwa namna anavyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama watu wakiishi hivyo, matatizo haya ya dunia unayaona leo yasingekuwa katika sura hii, yanakuwa kwa sababu ulimwengu hautaki maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama ikifika, yuradduna ila ashaddi aladhab, wote ambao hawakuishi kwa namna Mungu anavyotaka watarejeshwa katika adhabu iliyokuwa kubwa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu hajisahau kwa yale wanayofanya wanadamu. Hii inajibiwa pia mahali pengine, aya ya Qur'ani inasema kuna watu wanaonewa au wanadhiki, wanamshtakia Mungu mambo wanaona inazidi kuwa magumu, na kuna watu wanawaonea na Mungu, watu wanamshtakia Mungu. Sasa wanajiuliza, hivi Mungu hawa hawaoni au vipi? Mungu anasema hivi, wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimin, msije mkadhani Mungu kajisahau au mambo yamemzidi, yanayofanywa na wadhalimu yamekuwa mengi, imebidi akae tu angoje mwisho wake. Wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimin, msidhani Mwenyezi Mungu kajisahau au hayaoni yanayofanya na madhalimu. Hapana, Mwenyezi Mungu anawaacha mpaka siku macho yatawakodoka wawe hawana la kufanya. Naeleweka vizuri, kwa sababu mambo yanayofanywa na wanadamu hayamdhuru Mwenyezi Mungu kwa eneo lolote lile, kama ambavyo mambo mema yanayofanywa na wanadamu hayamnufaishi Mwenyezi Mungu kwa lolote zaidi ya kuwa Mungu kaona raha umetimiza maamrisho yake. Basi naeleweka vizuri eh? Ulaika alladhina ishtarau alhayata ad-dunya, hawa tunawasema wanaamini kitabu, wanaamini mambo ya Mungu, baadhi mengine wanayakataa. Ulaika, hao, alladhina ishtarau alhayata ad-dunya, wamechagua maisha haya ya dunia, bil akhirah, wakiwa wamebadilisha kwamba maisha ya akhira kwao hayana maana. Fala yukhaffafu anhum aladhab, hawatapunguziwa adhabu ya khizi hapa duniani, lakini hawatapunguziwa adhabu siku ya Kiyama. Wala hum yunsarun, wala huko wao hawatanusurika kutokana na maombezi ya yoyote, muda wa kuwa huku waliishi wakipinga mambo ya Mungu kusudi. Hili jambo linaendelea kujibu lile swali lako la jana. Kuna watu katika kitabu hichi nasema ni khalidina fiha abada, wataingia motoni humo watakaa milele. Umeelewa vizuri eh? Bado imeendelea kutajwa visa vya Bani Israil, lakini hukumu alqissa min Bani Israil walibra, mazingatio ni sisi kupata mafunzo. Kisa ni cha Bani Israil, mazingatio sisi kufanya kupata mazingatio. La muhimu sisi kupata mazingatio. Hukumu tunatumia wote, ile walitumia Bani Israil, hukumu hiyo na sisi tutatumia muda wa kuwa haya mambo yamo katika Qur'ani. Naeleweka vizuri, lakini wakati mwingine yanaelezwa mama kisa ni Bani Israil, hukumu ni ummati Muhammad. Ndio maana kule tukasema wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Lugha ilikuwa haikubali umwambie mtu simamisha sala, utoe zaka, urukuu. Kana kurukuu si ni katika usali, katika kuonyesha kwamba amri ya kusali imekuwepo kutoka kwa Adam mpaka hivi leo, lakini amri ya kusali imetofautiana namna ya kusali kutoka kwa Adam mpaka leo. Bani Israila walikuwa wanaswali, lakini sala yao haikuwa na rukuu, ilikuwa ina kisimamo na sujudi. Ndio maana hapo wakaambiwa waqimu salata, na msimamishe sala, wa atu zakata, na mtoe zaka, warkau, na warukuu. Maana yake wasali kwa kurukuu, kama nasemaje hiyo, warkau kama nini ha? Warkau ma'a raki'in. Unaona ndevu zenyewe zinaanza kubadilika mambo, kuna mambo pia yanaanza. Warkau ma'a raki'in, Na rukuuni pamoja na rukuu. Tafsiri ya hapa, swalini kwa kurukuu kama ummati Muhammad wanavyosali kwa kurukuu. Ninyi hamkuwa na rukuu wakati wenu, lakini amri ya sasa ni kusali ndani yake kuwa na rukuu kama wanaosali wengine hapa, ili wasije wakasema sisi tunaswali lakini tunaswali swala yetu. Lazima ije amri ya kuwahusisha. Naeleweka vizuri? Eneo lingine ni mawqifu al-yahud min rusuli wal kutubi al-munazzala. Mawqifu al-yahud min ar-rusuli wal kutubi al-munazzala, msimamo wa Mayahudi juu ya mitume na vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu wa leo ni kama vile tunavyosoma katika Sura al-Baqara pale inapoishia ishia mwishoni, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hiyo ndio imani ya Kiislamu ya leo. Sawa sawa, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, wameamini mitume, wameamini vitabu. Mitume sio Muhammad tu, wa rusulihi, na mitume wote waliopita. Sasa mawqif al-Yahudi, mawqif al-Yahudi, haraka haraka, ukiwa Myahudi maana yake ni mfuasi wa Musa, Isa humtaki. Ukiwa Nasara maana yake mfuasi wa Isa, Musa humtaki. Sawa sawa, hilo ni moja. Lakini mawqifu al-Yahudu min ar-rusuli, kutokana na mitume Wayahudi imethibiti kuwaua mitume kabisa wao wenyewe. Zakaria mtume wa Mungu kauawa, Yahaya mtume wa Mungu kauawa, kauawa na Mayahudi, ameuawa akiwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri? Walaqad ataina Musa alkitaba, na hakika ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa kitabu cha Taurati. Tulimpa Musa kitabu cha Taurati wakati gani? Baada ya kumwambia awatoe Bani Israila Misri, awapeleke Palestine, katikati hapo ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa kitabu kitakachotumika kama mwongozo wa maisha. Waqaffaina min ba'dihi birrusuli, lakini pia tukawatuma baada yake mitume wengine. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tulimleta Isa ibn Maryama albayinati, akiwa na ubainifu mwingine. Ni sawa nasema wa ataina Isa ibn Maryama alinjili, naweza kusema hivyo, na tukampa Isa mwana wa Maryam Injili. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat. Wafasiri wanasema kwa nini haikutajwa Injili moja kwa moja, imetajwa albayinat? Kwa maana sheria ilibaki kuwa ni Taurati, ubainifu wa yanayosemwa katika Taurati ndio ilikuwa Injili. Kwa hivyo hii ilikuja kufafanua yaliyomo katika Taurati, ndio maana hapa haikutajwa Injili moja kwa moja. Walaqad ataina Musa alkitaba, na hakika Musa tulimpa kitabu. Tumeeleza kule mwanzoni tafsiri ya kitabu ni ujumbe maalum wenye lengo maalum. Kwa hivyo Taurati ilikuwa ni ujumbe maalum wenye lengo maalum la kisheria. Injili ikawa ni ujumbe unaofanyia kazi ujumbe wa Taurati. Sawa sawa. Walaqad ataina Musa alkitab waqaffaina min ba'dihi birrusuli, na tukaongeza nguvu au tukapeleka baada ya yeye, baada ya Musa, birrusuli, mitume wengine. Kwa maana kabla ya Musa, historia hapa inaonyesha Musa, Isa, hapo katikati atajwe mtu mwingine, lakini sasa kati yake kuna mitume amekuja kuja hapo. Mitume kama tunavyosema lugha ya Kiswahili tunasema haraka haraka mitume mitume, lakini mitume kuna daraja hizi mbili, kuna manabii na mitume. Sawa sawa. Kwa hivyo hawa kina Zakaria, kina Yahya walikuwa manabii. Naeleweka vizuri, walikuwa manabii ukilinganisha na Musa na Isa. Naeleweka vizuri?
Kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndio Mungu mwenyewe. Sasa huyu Mungu huyu mara anakuwa malaika, mara anakuwa mtume, mara anakuwa baba, mara anakuwa Mungu. Hiyo ndio tatizo lililoko hapo. Ndio maana inakuwa imani hiyo imekuwa ni ngumu, na siku zote mazungumzo ya kiimani kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni mazungumzo magumu kidogo, kwa sababu imani nyingine ngumu sana kuzieleza kwa namna zilivyo. Walaqad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi, na tukapeleka baada yake yeye birusuli, mitume mbalimbali. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tulimpa Isa mwana wa Maryam bayinati au bainifu, kwa maana Injili. Wa ayyadnahu biruhil qudus, na tulimpa nguvu kwa Roho Mtakatifu au kwa Jibril. Kitu gani anachosema hapa? Alipewa nguvu, kwamba kila mtume amepewa kitu kinachofanya kielelezo cha kuonyesha yeye ni mtume. Isa miongoni mwa mambo aliyopewa kama kielelezo cha kuonyesha mtume, wakati wa Musa habari ya mji ulikuwa ni uchawi. Wakati wa Isa habari ya mji ilikuwa ni utabibu. Naeleweka hivyo, sio uchawi, utabibu. Kule uchawi moja kwa moja, hapa ni utabibu. Kwa hivyo mtu aliyekuwa anafanya tiba alikuwa na hadhi kubwa mbele ya wakati wa Isa. Kwa hivyo Isa akapewa juu ya utabibu muujiza al-tiba, muujiza wa kimatibabu. Muujiza wa kimatibabu, jambo lililo nje ya uwezo wa akili za kawaida za matabibu waliopo, likatumika kile kama sehemu ya kuthibitisha huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na hayo alikuwa akiyapata kwa mwalimu Jibril, fanya hiki na hiki, fanya hiki na hichi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kwa maelekezo ya Jibril. Basi akaponyesha wagonjwa, akafufua waliokufa biidhnillah, akawaponyesha vipofu, vilema na nini. Jambo hilo hilo sasa likahamishwa kimaana, likaletwa leo. Leo tuna makanisa ya ufufuo, kuna makanisa ya nini na nini na nini, sawa sawa, na kuna mahubiri wa mitume wapya wanaokuja sasa hivi. Kama tunavyosema mitume wapya wa sasa hivi kwa sehemu kubwa ni hofu ya kuwa chini ya mamlaka nyingine, kwa sababu ulimwengu wa Kikristo ulifika mahali ukawa kama ulimwengu wa kisiasa. Ukienda Marekani kuanzisha chama cha siasa kipya nje ya Congress na si Conservative pale, utapata tabu kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna watu wameshashika mizizi. Sasa kuna watu wameshashika mizizi katika Ukristo. Kuna Uroma, Uprotestanti, Uanglikana, Lutheran umeshashika mizizi. Sasa ukishaingia Lutheran, maana yake lazima uwe chini ya mamlaka ya Kilutheran na utapangiwa mpaka uwe nani. Ukitaka kutokeza juu inakuwa ngumu kidogo. Sasa anzisha cha kwako, iwe sio Lutheran sio Katoliki, basi mpaka utakuwa mtume. Sasa unachukua mtoto unakuwa mtume kabisa, na unayo nafasi ya kutengeneza mambo yako mwenyewe. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa kuhani, kuna mwingine anakuwa mtume, mwingine anakuwa nabii, jambo ambalo sasa huwezi kumshika kimamlaka. Anaanzisha kanisa lake na anakuja na jambo lake maalum. Waarabu wanasema khalif toraf, fanya kinyume na wengine utajulikana tu, fanya kinyume na watu wote. Hapa tunaponesha muujiza wa ajabu. Leo watu watapona hapa, mwenye ulemavu amlete mwanaye, mwenye kilema hapa, mwenye nini ambaye ana kansa itakwisha leo hapa, kunya nini itakwisha leo hapa. Alafu wanatoka watu nafanya ushuhuda, kweli bwana nilikuwa na kansa na mimi nimekwenda kupima haipo, haipo. Mpigie makofi bwana, unapiga makofi. Khalif toraf. Hawa tunasema, tuliambizana juzi, hawa sio mitume, hawa ni watumwa. Watumwa wa nini? Taisa abdu dinarin wa dirhama, ameangamia mtumwa wa pesa na madaraka na mamlaka. Huyu ameangamia. Manake kuna watu kwa kutaka mamlaka anaweza kuangamiza manyanyamala yote ili apate cheo. Sasa huyu ni mtumwa kwenye kile cheo, hata yuko tayari awakose hata wazazi wake, lakini cheo akipata. Nasema hili jambo kwake limemwingia kichwani mpaka kawa mtumwa.
Kwa hivyo hawa wanaosema ni mitume, hawa ni watumwa, watumwa wa madaraka, watumwa wa kuonekana, watumwa wa fedha, watumwa wa maisha ya kidunia. Kwa hivyo hawaoni haya kusema uongo hadharani kwamba bwana hapa bana hakuna gonjwa linamshinda Bwana Yesu, na mimi nimepata baraka hiyo, nimekutana naye Yesu mwenyewe, nimekutana naye Yesu mwenyewe. Kuepuka kwamba isije kuonekana mbona hukukaa kuja kwenye kikao, kakutana na Yesu yeye mwenyewe. Huyu atakwenda kumuonya Yesu, huyu bwana ulimpa kwa nini? Nani? Kakutana na Yesu mwenyewe. Sawa. Kwa hivyo alhamdulillah kwenda, lakini kuonyesha si kweli, vilema bado hapa tena, mpaka watoto zao wazazi wao wamo vilema, mbona mwezi kuwaponesha hao? Umeelewa vizuri? Hospitali yamejaa tele na wenzetu wanaongoza kuwa na mahospitali, wanaponyesha kila magonjwa na wao wanaongoza kuwa na mahospitali. Hospitali zenu mnaongoza, mnaondoa kila magonjwa, si mwende tu huko mkafute kansa yote, futa. Kama yule mmoja alisema anaikemea mvua, taikemea mvua nchi nzima. Mwikemee mvua nchi nzima wewe. Tumekaa hapa na mvua miaka mingapi hapa tumepata shida, tabia nchi inabadilika. Hebu kemea bwana mambo yakae sawa sawa. Na yeye anaingia humo kwenye shida ya chakula anaingia. Sasa hiyo ni matatizo kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo laqad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusuli wa ataina Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasul. Mayahudi hawa kila walipojiwa na mtume bima la tahwa anfusuhum au anfusukum, kila mlipoletewa mtume akasema mambo ambayo siyo mnayoyapenda kuyasikia. Sawa sawa, istakbartum, mlifanya kiburi na kumpinga mtume huyo. Fafariqan kadhabtum, wako mitume mliwakadhibisha mkawakanusha kabisa. Wa fariqan taqtulun, na wako baadhi ya mitume mliwaua kabisa. Sawa sawa. Hapa kichwa chetu cha habari, mawqifu alyahudi min ar-rusul, msimamo wa Mayahudi wa mitume wa Mungu. Kila mtume anapokuja na amri ya Mungu ambayo sio unayotaka. Kwa mfano, Lut alayhi salam alikuwa ni mtume wa Mungu, kaja anawaambia watu wa Sodoma na Gomora, hapana, wanaume kwa wanaume hawezi kuingiliana. Wanaambia Lut, wewe una matatizo gani wewe? Mpaka walipokuja malaika wanataka kuangamiza wale mabwana, wamekuja bwana, tunasikia una wageni, tunawaomba hao wageni mara moja, tufanye nao mazungumzo, tutakurudishia. Luthi anasema jamani, mimi ninao watoto wa kike niwaoze basi. Ambia Luthi bwana, unachekesha bwana, unajua kabisa kilichotuleta hapa sisi na wanawake wapi na wapi, sisi tunataka wanaume bwana. Umeelewa vizuri eh? Namna ya mitume ilivyotapita. Fafariqan kadhabtum, wako mitume mliowapinga wazi wazi. Wa fariqan taqtulun, na kuna mitume mliowaua kabisa, kama alivyouawa Yahya, kama alivyouawa Zakaria. Wameuawa Wayahudi moja kwa moja tu kwamba bwana wewe unatukera. Sawa. Waqalu qulubuna ghulf, na wakasema qulubuna ghulfu, nyoyo zetu bwana zina kiziwizi, hatuna nafasi ya kusikia jambo lililo zuri. Bal la'anahumullahu bikufrihim, sio kwamba kulikuwa kuna kikwazo katika nyoyo zao kutopata kutokuelewa kheri. Bal la'anahumullah, aliwalani Mwenyezi Mungu zamani kwa sababu ya yale yaliyokuwa yanafanyika huko nyuma. Bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Sawa. Faqalilan ma yu'minun, ni wachache mno ambao wanaweza kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu katika Mayahudi. Katika Mayahudi wapo wakati wa Mtume walikuwepo waliosilimu wakawa Waislamu. Na kuna mwanamke mmoja mpaka Mtume Muhammad alimuoa alikuwa ni Myahudi. Kwa hivyo wako mmoja mmoja na wako wachache, hata leo wapo, lakini wengi wanakuwa hawaamini. Walamma jaahum kitabun, na pale kilipowajia kitabu cha Mwenyezi Mungu, min indillah, kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu gani hichi sasa? Qur'an. Mayahudi walioko pale Madina walikuwa wanatoa taarifa za Muhammad kuambia Waarabu wa pale, Mwenyezi Mungu ataleta mtume anaitwa Muhammad.
Katika wakati wa mwisho atakuja mtume anaitwa Ahmad na atawaongoza watu, na huyu mtume bwana anaweza kuwa mtume wa ulimwengu wote. Falamma jaahum bilbayinati, alipofika ukweli wakaanza kumkataa, sema mtume sawa, lakini sio huyu. Mtume mwenyewe sio huyu, kwa sababu mitume kama mnavyojua wanatokea kule Mashariki ya Kati, tena wanakuwa katika Bani Israili, huyu siye. Sawa sawa, wakawa wanavuruga kitabu, wanaficha yaliyomo katika kitabu cha Taurati na Injili, wa hum yaalamun, na wao wanajua. Sawa sawa, hapa ndio panakamilisha kwa kusema faqalilan ma yu'minun, ni wachache wanaoamini. Walamma jaahum kitabun min indillah, na kilipowajia kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kitabu cha Qur'ani, musaddiqa lima ma'ahum, kinachosadikisha waliokuwa nayo wao. Kama hapa tunaposoma kote huko nyuma tunasoma taarifa za Taurati na Injili. Huko kote tunakotoka kusoma tunasoma taarifa za Taurati na Injili. Ndivyo Taurati na Injili zilivyokuwa zikisema, ndivyo Taurati na Injili zilivyokuwa zikiagiza, ndivyo Musa na Isa walivyokuwa wakiwaambia watu wao. Haya maneno tunayoona leo hapo, musaddiqa, kitabu hichi kinathibitisha lima maahum, yale wote waliokuwa nayo yanasadikishwa na kitabu hichi. Sawa sawa. Wakanu min qabli, na ilikuwa mwanzoni kabla mtume hajaja, kabla Qur'ani haijaja, na wao wako Madina. Wako Madina kina nani hao? Niko peke yangu ni? Mayahudi wako Madina pale. Mtume hajachaguliwa kuwa mtume, na wakati fulani tuseme mtume hajazaliwa, kazaliwa pale Maka, hajapewa utume, kapata utume, hajaja Madina. Wakanu min qablu, na walikuwa hawa Mayahudi kabla hajazaliwa mtume, kazaliwa, hajapewa utume, kapewa utume, hajahama, kahama. Kabla hiyo yote ni kabla. Yastaftihuna, walikuwa wakitoa fatwa, wakicheza ufumbuzi, wakieleza juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wafasiri wanasema walikuwa Mayahudi wakipata shida, wakiomba dua kutafuta ufumbuzi kwa kutumia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bihaqi nabii alladhi arsalta, kwa haki ya mtume ambayo Mwenyezi Mungu umemtuma au utamtuma katika wakati huu, kwa sababu wakati huo wanajua mtume tena hayupo, mtume anayosubiriwa ni mtume wa mwisho Ahmad. Kwa hivyo walikuwa wakiomba kwa kutumia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma jaahum kitabu min indillahi musaddiqan lima ma'ahum wa kanu, na walikuwa min qablu, kabla mtume hajaja, yastaftihuna lilladhina kafaru, wakitoa fatwa na wakiwaambia watu waliokuwa wakiwapinga na wao kwamba kuna mtume atakuja anaitwa Ahmadi, huyo ndio atauongoza ulimwengu. Falamma jaahum ma arafu, yalipowajia yale ambayo tayari walikuwa wanayajua katika Taurati, tayari walikuwa wanayaeleza katika jamii, kafaru bihi, wakageuka tena wao hao hao wanayapinga. Mtume sio huyu bwana. Eleweka vizuri eh? Fala'natullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu iwafikie wale wanaopinga. Tuliambizana huko nyuma kama mnakumbuka, ukafiri ni nini? Tulisema ukafiri ni kitu gani? Na? Natoa 5,000. Ukafiri ni nini? Tusema kupinga jambo la Mungu kusudi, huo ndio ukafiri. Angalia, wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, hawa walikuwa wakiwaeleza watu wanaopinga. Wao wanaeleza mambo ya kutoka kwenye Taurati, wanawaeleza watu mtume nani na nini atakuja mtume. Falamma jaahum ma arafu, yalipofika yale ambayo tayari walikuwa wanayajua, sio wanakuja kufundishwa habari ya mtume. Taarifa za mtume wanazo. Falamma jaahum ma arafu, walipojiwa na taarifa za mtume zile wanazozijua, kafaru bihi, wakazipinga. Sikusudi Ukisikia ukafiri sasa ndio unakataa jambo la Mungu kusudi hasa. Sio kwamba hujui. Sio kwamba hujui. Falanatullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu, rehma ya Mwenyezi Mungu, kutengwa na rehma ya Mwenyezi Mungu kunastahiki kwa wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Falanatullahi ala alkafirin, kutengwa na rehma za Mwenyezi Mungu kuna wastahiki wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Hii sio kwa Bani Israili tu, kwa wakati wowote na kwa mtu yeyote anayepinga jambo la Mungu kusudi, cha kutegemea atakuwa mbali na rehema ya Mungu. Dunia yetu ya leo inapinga mambo ya Mungu kusudi, iko mbali na rehema za Mungu. Nanielewa vizuri? Ingawa dunia ina utajiri mkubwa, ina elimu kubwa, ina teknolojia kubwa, lakini inapinga jambo la Mungu kusudi, iko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri? Ndio maana leo magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa hatari zaidi. Sawa sawa, magonjwa yasiyoambukiza ndio magonjwa hatari zaidi, na magonjwa mapya ambayo hayatokani na kuambukiza yamekuwa magonjwa mengi na hatari zaidi. Kwa sababu gani? Dunia iko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini iko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu? Inapinga mambo ya Mungu kusudi. Hapo tunaelewana vizuri? Kwa hivyo ukiona dunia yetu ina shida leo, sio shida ya kukosa elimu, sio shida ya kukosa utajiri. Watu wamepinga mambo ya Mungu kusudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawalani. Kulani ni neno tumelizoea, kalaaniwa yule, utalaaniwa wewe. Hilo neno ukilaaniwa, maana yake unatengwa, unawekwa mbali na rehema za Mungu. Huko ndiko kulaaniwa. Falanatullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu ipo juu ya wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Dunia yetu ya leo inapinga na kukataa mambo ya Mungu kusudi. Kwa kweli imepata laana ya Mwenyezi Mungu, iko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yapo mambo mengi yanafanyika, alafu faida huioni. Tumepata teknolojia ya mtandao, alhamdulillah, iliturahisishia kupeana habari za muhimu dunia nzima. Kama kuna tatizo la ugonjwa tungeambizana wote, jamani, kuna kitu na hichi msifanye. Lakini hapana, tunatumia mitandao hiyo hiyo kusambaza virus. Tunatumia teknolojia hiyo hiyo kusambaza virus. Tunatumia teknolojia hiyo kusambaza uongo. Tunatumia teknolojia hiyo kuwakataza watu yanayofaa. Tunatumia teknolojia hiyo kuyatangaza yasiyofaa kuwa yanafaa. Unaona dunia inapokosa rehema ya Mwenyezi Mungu. Badala ya kunufaika na hii taaluma kubwa iliyokuwepo, tunapata madhara kwa taaluma hii tuliyokuwa nayo. Sawa sawa. Maana yake dunia iko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falanatullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya makafiri. Kiswahili chepesi, wametengwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu wote wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Naelewa vizuri? Sasa leo kusikia mtu anasimama kwenye chombo cha habari, kasimama mwanamke na mwanamke mwingine anasema huyu ndio mume wangu yuko hapa, nashukuru, napenda kumtambue. Kwani watu wote wenye waume zao humo mpaka waje kwenye vyombo vya habari waseme mimi mume wangu? Wewe mume wako sikaa naye huko bwana, Lakini nini? Ni kutaka kuonyesha ndoa za jinsia moja sawa sawa, alafu atokee mtu aseme hilo jambo silo, unapelekwa mahakamani, amemdhalilisha huyu, kanidhalilisha hivi, alafu mahakama inakupa hukumu kali, unadaiwa mamilioni ya fedha. Sawa, kuna mwingine tena atakataa, wakikataa na wewe utadaiwa mamilioni ya fedha kama hayo hayo. Unaona dunia ilivyo sasa. Yaani mambo yasiyofaa yamepewa nguvu, mambo yanayofaa yamenyimwa nafasi, hayatakiwi kuelezwa. Kwa hivyo badala ya kunufaika na teknolojia na taaluma kubwa ya dunia iliyofika sasa, Basi tunapata madhara kutokana na jambo hili tu. Yako magonjwa yanatengenezwa kwenye maabara. Magonjwa yanatengenezwa kwenye maabara sio kwa maana ya hamu ya ile ugonjwa. Mtu anataka kufanya biashara ya dawa. Nitauzaje dawa? Anatengeneza ugonjwa, anausambaza, alafu unakuwa ugonjwa wa hatari. Alafu anasema mimi nitaufanyia utafiti. Anaufanyia utafiti, anasema nimegundua dawa, anaanza kuuza dawa. Mnaelewa vizuri eh? Dunia ilipofika hapo. Sawa. Kuna mambo yanakataliwa yasitangazwe makusudi, na kuna mambo yanatangazwa yasiyokuwepo yanatangazwa makusudi. Ndio dunia mahali ilipofika. Dunia ya leo haikutakiwa kuwa na shida tena kama ingefuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema wa an law istaqamu ala tariqati, lao wanadamu wa leo wangekaa katika tarika, njia anayotaka Mwenyezi Mungu, la asqainahum ma'a ghadaqa, ningewateremshia maji matamu kutoka mbinguni. Dunia ya leo hii kwa teknolojia tulionayo, ingelikuwa kila mtu mwenye taaluma lillahi ta'ala, tulikuwa hatuna shida tena katika ulimwengu. Lakini hapana, wale wenye taaluma ndio mashaitani, mpaka wanaogopewa na mashaitani. Naelewa vizuri eh? Hayo yote unasikia magonjwa si ya corona, mambo si ya Ebola, mambo ya nini. Ukienda huko mbele unakuta magonjwa yametengenezwa. Yametengenezwa nini? Ili tuuze dawa. Umeelewa vizuri? Sasa unasema tunatengeneza masilaha makubwa yenye gharama kubwa sana, sio ya kuua mbu, silaha za kuua watu. Mtu anakuwa tajiri kwa silaha za kuua watu, anaheshimiwa kwa sababu ya kuua watu. Basi na anaitwa mheshimiwa G8, G5, G nini, siji nini. Akija katika nchi yako wote mnasimamisha kazi. Sasa anakuja na kifaa hapa, akishuka hapa mtandao mara nzima ushiki mpaka aondoke yeye. Sasa dunia hii ukibaki peke yako itakuwaje? Ubaki wewe peke yako, dunia hii wakuachie peke yako, utafaidika na nini? Naelewa vizuri ni kwa sababu gani tuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina tafsiri fupi pale ukianzia nini vile na bisa mashtarau bihi anfusakum, ndio hivyo. Mbona mimi sipaoni au nivaa miwani? Walamma jaahum kitabun, walamma jaahum kitabu min indillah, walamma jaahum, na pale kilipowajia kitabu hichi, kitabu cha hapa ni Qur'ani, min indillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, musaddiqan, Qur'ani hii inasadikisha lima maahum, yale waliokuwa nayo katika Taurati na Injili. Wakanu, na walikuwa, min qablu, kabla kitabu hichi kijaja, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitoa fatwa, wakitoa na maelezo kwa watu waliokuwa wakiwapinga kwamba Muhammad atakuja, Muhammad mtume wa Mungu, mtume wa mwisho anakuja. Falamma jaahum, alipowajia wao au yalipowajia kutoka katika kitabu, mambo ambayo arafu, tayari wanayajua, sio kwamba ndo mapya, tayari wanayajua. Kafaru bihi, waliyapinga yote yaliyokuja. Hapo ndipo dhana ya kusudi inakuja. Falanatullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe kwa wanaopinga mambo ya Mwenyezi Mungu kusudi. Kupinga mambo ya kusudi na maana ya laana hiyo sio, kuna yale mazoea neno laana na sisi Kiswahili tunalitumia hivyo hivyo kwamba mkapata laana, ana laana ya baba yake huyo, ana laana ya mashehe huyo, kuna kitu. Kwa sasa hivi tunabaki laana ndio nini? Mtu laana la nini? Laana ni kuwekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, ni kutengwa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa dunia yetu leo kama Qur'ani inavyosema, falanatullahi ala alkafirin, umuman laana ya Mwenyezi Mungu ipo kwa wote wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Kwa hivyo dunia yetu leo inaendeshwa kwa kupinga mambo ya Mungu kusudi.
Uislamu umekuwa ugaidi, Muislamu amekuwa gaidi, Muislamu amekuwa siasa kali. Mambo ya Mungu yanakataliwa kusudi. Laana ya Mungu lazima iwepo. Na laana ya Mungu inakuja si kwa maana Mungu anaghadhibika sana. Kuna mambo ambayo ukiyafanya yanakupa matokeo haya, usipoyafanya yanakupa matokeo haya. Sasa ukiacha maagizo ya Mungu lazima itatokea jambo la namna. Mungu hata kama hajakasirika, kama wanaume kwa wanaume ndio wanaingiliana, hebu niambie, naume gani tena atashughulika kusimamia wanawake wengine? Nani atakuwa hivyo? Uingereza kwa mwaka huu tu wameandamana wanawake 60 uchi barabarani wakipinga wanaume kuoana wenyewe kwa wenyewe, wanahoji sasa, mnaoana nyie tu, sisi tena itakuwa. Unaona, katika mafuhumu mukhalafa kuna kitu kwenye lugha kinaitwa mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa maana yake nini? Mtu akikwambia kwa Kiswahili sio huko, unachoelewa ni nini? Huku, si ndio hivyo? Ukishaambiwa sio huko, akilini akili inakwambia huku. Hakuna sauti inakuja, lakini unachokifahamu huku, hiyo inaitwa mafuhumu mukhalafa. Sasa mafuhumu mukhalafa, kama wanaume kwa wanaume mnaoana, maana yake na sisi wanawake tuoane, maana yake hakuna kuzaana tena. Maana yake wewe fahamu kile kinyume chake, wanaume kwa wanaume sasa wanaoana, na sio tabia, sio maumbile. Mwanadamu wa leo anakuja kwa kuzaliana. Sasa wanaume kwa wanaume ndio wanaoana, watazaa. Mwanadamu mwingine atakuja, generation nyingine iko wapi? Itakuja kwa njia gani? Maana yake na sisi wanawake tuwaone wenyewe. Unaona kisanga hicho? Sasa hili ni matatizo makubwa sana yamekuja hapo. Hiyo yote laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naelewa vizuri? Inawezekana, amini ukitaka. Amini ukitaka, inawezekana dunia ndio inakwenda mwisho. Kwa hivyo kuna kuja staili watu hawataongezeka. Maana watu wanaongezeka kwa kuzaliana, wakiingiliana mwanamke na mwanaume. Sasa kuingiliana mwanamke na wanaume hamna. Kuna mtu atazaliwa tena? Maanake waliobaki ndio wawe wanaondoka mmoja mmoja mpaka wote waishi. Inawezekana ndio imefika hatua hiyo kwamba watu waishi sasa, maanake hakuna kuzaliana tena. Naelewa vizuri eh? Na watakaozaliana wataambiwa unataka chanjo na nini. Siku hizi kuna chanjo mfululizo mpaka miaka 5. Wewe na chanjo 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 mpaka hatujui hizi chanjo sasa za nini. Alafu inakuja chanjo hii, chanjo lazima dunia nzima mchanjo. Asiyechanja hivyo haendi kutembea. Haendi kutembea nani? Aje huku kwangu nisitaki kumuona. Ukija huku kwangu mpaka uchanje hiyo. Ina nini hii shehe mpaka tuchanje watu wote? Ndio dunia ilipofika. Ukichunguza tena mbali unakuja kuona bwana, ile biashara kuna watu wametengeneza hela, wanafanyaje sasa? Wameshatengeneza dawa, unataka siku hizi wanasema ni health economy. Huu ni ulimwengu wa afya, uchumi wa kiafya. Nani kule Hussein anasema uchumi wa blue. Sasa hivi uchumi wa afya, uchumi wa blue huko nini bwana huko? Uchumi wa blue kuna kitu gani? Hata uchumi wa kijani nchi kavu huko huko, acha uchumi wa blue. Sasa hivi uchumi wa afya, nani atakuwa mgonjwa akae ndani atulie? Watu wote watamchangia. Hata misikitini jamani, imamu wetu hapa tumemwona. Ulimi umekwama utoke. Wote mnahangaika kwa mtu huyu mmoja. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna mtu anatengeneza maradhi, uchumi wa afya sasa. Kupitia afya za watu uchumi utaimarika. Hawana njia, lazima watibiwe. Hakuna mtu anaweza kuvumilia kukaa akiwa na ugonjwa. Watu wanaweza kukaa bila ya magari wakaendesha basikeli. Watu wanaweza kukaa bila ya makoti. Watu wanaweza kukaa na kanzu moja tu. Sawa sawa. Sio lazima ubadilishe kanzu kila siku. Lakini nani anaweza kukaa na umwa asitibiwe? Ukae na ugonjwa tu usitibiwe. Kuna mtu atafanya yuko hivyo? Aha, sasa uchumi bora na wa uhakika ni uchumi wa afya. Ndio dunia iliyofika sasa. Sasa tengeneza magonjwa. Tengeneza magonjwa, ingiza sokoni huko. Yaani kiuchumi, yani ile sio kwamba unasambaza ubaya, yani unapeleka bidhaa sokoni. Unapeleka bidhaa sokoni, alafu unasubiri demand. Sawa? Bidhaa sokoni nini? Unapeleka ugonjwa.
Alafu wewe unatengeneza, watakuja tu wateja. Ile promotion yake maalum. Ukishapata ugonjwa wewe ndio utaanza kusema naumwa, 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 naumwa. Nenda pale. Ugonjwa huu uwezekani mpaka uende India. Naeleka vizuri? Uchumi wa afya ndio jambo linaloendelea sasa. Hii yote bana ni laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini tunachotakiwa kufanya? Fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu alaykum as-samaa midrara. Muombeni sana Mwenyezi Mungu msamaha. Kipindi hichi Waislamu wanatakiwa wafanye istighfari nyingi sana, kwa sababu jambo lolote lililo nje ya uwezo wa mwanadamu, mwanadamu anatakiwa amkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu tunaokwenda nao sasa sio ulimwengu wa kukabiliana nao hivi wa kuamini wewe unayo nguvu ya kufanya. Ulimwengu huu unatakiwa watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zao, wawe wema, watu wazuri, wamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kukabiliana na yote haya yanayofanywa na ulimwengu wa leo. Naomba tuishie hapa kwa leo. Kama kuna mtu anataka kuniuliza, niulize. Kama mtu anataka niongeza, aseme kabla hatujaachana inshallah. Naam.
Baada ya nani Wayahudi kuuliza Manaswara, Manaswara waliendelea mpaka leo baada ya nani kuondoka kwa Manaswara mpaka sasa Manaswara.
Ulimwengu huu wa kiimani wanachuoni wametofautiana. Wanasema muda wa kuwa ahlul kitabi wametajwa katika Qur'ani, huna mamlaka ya kusema hawapo. Naeleweka vizuri? Madhali ahli kitabi wametajwa katika Qur'ani, hichi tunachotumia leo, wewe huna mamlaka ya kusema hawapo. Lakini unachotakiwa kuzingatia, tumesoma aya hapa, innal ladhina amanu walladhina hadu, Mayahudi, wan-nasara na manasara, wasabiina na masabai. Nini Mwenyezi Mungu anachotaka? Man amana billahi, waliomwamini Mungu. Wanamwamini kupitia wapi? Kitabu hichi alikuja nacho nani? Mtume Muhammad. Sasa waliomwamini Mtume Muhammad na wakaamini kitabu hichi, wal yaumil akhir, wakaamini na siku ya mwisho, fala khawfun alayhim, hawatakuwa na hofu. Kwa maana hii hawa walipaswa kuwa sasa ni Waislamu. Kuendelea kuwa kuna mnasara tu mpaka leo anaongozwa na nini? Kuendelea kuna Myahudi leo anaongozwa na nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichopo leo ni Qur'ani. Sawa sawa, na Mungu anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Kwa hiyo walitakiwa wawe Waislamu na kitabu cha mwongozo ni Qur'ani. Sasa kubaki wewe Nasara, sawa, unaongozwa na nini? Ukiongozwa na Qur'ani unatakiwa uswali swala tano. Hatuna Nasara anayeswali swala tano. Ukiswali swala tano maana yake wewe Muislamu. Naeleweka vizuri eh? Naam.
Nauliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaletewa swala tulivyokuwa tunaswali sisi sasa hivi kwa raka hizi, aliwahi kuswali zile swala ambazo alikuwa anaswali nani wale nani wa nyuma?
Mimi sikuwepo, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Isra wal Miraj kwamba Jibrili ndiyo mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomchukua katika safari wa Isra wal Miraj, alimwambia teremka hapa swali. Ni swali vipi? Ngoja nikuonyeshe. Swali hivi, swali hivi, swali hivi. Huyo ni mwalimu wa Mtume Muhammad, na bila shaka ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama sisi kama ummati Muhammad hatukuwa na amri ya sala kabla ya sala tano. Sawa sawa?
Amri ya sala imekuja kwetu mwaka wa 12 katika wasifu wa amri ya sala tano. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kumpa wahai mtume wake, sali katika njia hii, sali katika njia hii, imethibiti mtume kasali alipotoka Isra Miraji, alisali pale Baitul Maqdisi, alisali na mitume wa pale, alisali sala hizo zilizokuwepo wakati huo kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam.
Samahani, lakini kwanza nirudie, lakini sikusikia vizuri. Umesema Mtume alikuja kusema Muhammad, na baadaye ukasema Ahmad. Sasa kuna
Sijakupata vizuri hapo.
sema hivi, labda nilikusikia vibaya kwenye nirudie. Umezungumzia kwamba mtume wa mwisho akawa Muhammad. Sasa hivi sasa kwamba Ahmad.
Umesikia tena?
Ahmad. Sasa nirudilie.
Ahmad na Muhammad ni jina moja, ni jina moja. Ahmad na Muhammad ni jina moja. Sawa sawa. Ile jina lake Ahmad au Muhammad ni jina hilo hilo moja, linanyumbulika, linakubali kuwa hivi, kama vile tunavyosema Bakari tukasema Beka, tuna maana huyo huyo. Kwa hiyo tunasema Beka mwingine na Bakari mwingine. Beka Bakari ndio mtu huyo mmoja, tunakata tunasema Beka, baadaye tunasema Bakari. Kwa hivyo Ahmad Muhammad ni mtu mmoja kwa jina moja ile, na yeye ndio mtume wa mwisho. Hatuna mtume wa mwisho mwingine isipokuwa kama alivyotajwa kwenye Taurati, ametajwa kwa jina la wasifu, ismuhu Ahmad, jina lake msifiwa. Kule limetajwa kwa kufasiriwa Ahmad msifiwa, huku ikaja katika masdari ya mim Muhammad. Lakini jina ndilo moja na mtu ni mmoja huyo huyo. Tayari eh? Naam.
Firauni ambayo iko Misri kwa leo hii, Firauni aliyokuwa Qur'an, Firauni aliyeko Misri ndio yule ambao watu wanaenda kumwona hadi ni historia, sio yule ambaye yuko Qur'an inaonyeshwa hapa.
Anasema hivi huyu Firauni ambao tukienda utalii Misri tunakwenda kumuona kwenye museum za Misri, ndio Firauni huyu anayetajwa katika Qur'ani? Ndio Firauni huyo huyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amesema pale aliposema
Al-yawma nunajjika bibadanika
alyawma nunajjika bibadanika
kuna liman khalfaka.
liyakuna liman khalfaka aya, na mahali pengine sema ja'alna nakala lima baina yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin, tutakufanya kielelezo, tutakutoa katika maji haya ili waliopita na watakaokuja baadaye wawe na taarifa zako, lakini tutakufanya kielelezo kwa kila wakati. Kwa hivyo tulisoma siku moja hapa tukasema basi, yani alitiwa dawa kutoka pale kwenye maji, katiwa dawa kabisa. Ile dawa ya kukausha kaanza kumtia dawa Mwenyezi Mungu Firauni, mpaka leo yupo ananyauka, leo kamebaki kadogodogo hivi, lakini ndio Firauni yule yule ambaye aliibuliwa na Mwenyezi Mungu wakati ule. Naam.
Kwa swali langu nizungumzia kuhusu athari ambayo wanayoipata katika labda safari au njaa, ukiwa unakula kila nguruwe. Je, nikaamua mimi nikaswali kabisa kuna tatizo?
Hapo sijakupata, unasema asali?
Ukiswali safari kuna athari fulani unazikosa au
Mimi nimesema hivi, zipo ruhusa tulizopewa na sheria. Kwa mfano, mtu akiwa katika safari ameruhusiwa kupunguza sala. Sala ya dhuhuri anaweza kusali raka mbili, sala ya alasiri anaweza kusali raka mbili. Tena kapewa ruhusa ya ziada, anaweza akazichanganya adhuhuri na alasiri akazisali pamoja, ama wakati wa alasiri ama wakati wa adhuhuri akazisali mbili mbili, akawa kamaliza. Naeleweka vizuri? Hiyo ni ruhusa ya kisheria ya kupunguza swala. Ukishapewa ruhusa ya sheria ya kupunguza swala, bado uhalisia wa ambao ungeupata kama kile kitu kiko kamili huwezi kupata.
Ile unapata ruhusa, fanya hivyo kidogo basi. Naeleweka vizuri? Ni kama vile pamekosekana chakula, lakini umepata cha kushikiza tu, ukapata tikiti ukapiga, basi angalau unadanganyia tumbo, utalala. Lakini kama ungelikula sembe vizuri na nini, hata lishe yake ingekuwa tofauti. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo manufaa ya kitu kamili yapo na nusu ya kitu ipo. Ruhusa ya kisheria imekupa kwamba unaweza kufanya hivi, hakuna shida. Ndio maana Qur'ani ikasema hivi, mnaweza msifunge mkawapa chakula maskini. Kama mmefanya hivyo lillahi taala, kosa la kutofunga halitakuwepo, mtapewa thawabu kama mliyefunga. Lakini wa antasumu, kama mngefunga, khairul lakum, kwenu ndilo jambo zuri. Maana yake katika kufunga kuna kutengeneza afya. Ukimpa chakula maskini utengeneze afya, kuna mambo utayakosa. Elewa vizuri. Ila kosa la kwamba ukufanya jambo hilo, kosa halitakuwepo. Lakini kuna mambo ya kimsingi huwezi kuyapata, na Mungu hawezi kukupa yote, huwezi kufanya. Tunakubaliana wewe ukufanya, lakini sasa huwezi kupewa kila kitu, na kila kitu kina utaratibu wake. Sawa sawa. Lishe ya mwili na utaratibu wake, thawabu zina utaratibu wake. Wetu kuamua tupate lishe ya mwili kwa ikhlas, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, zikifika 60 unasikia umeshiba kama vile nusu pilau. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu anaweza kukupa uhai akakuzuia kifo kisikuchukue, lakini huwezi kupata lishe ile ndani. Ile lishe inabaki kwa lishe tu, ina umuhimu wake. Sawa sawa.
Swali langu la pili nasema hawa mateja wanakunywa dawa kila siku, na wao wamesamehewa kwa kutokufunga au inakuwa vipi?
Anasema hivi, hao wateja wanaokunywa methadone hawa wanatakiwa kunywa kila siku. Je, wao nao wamesamehewa? Kama nilivyosema bwana, mimi sijawahi kufanya kazi ofisini kwa Mungu hata siku moja. Ila Mungu kasema hivi, kama ni mgonjwa acha, utafunga siku nyingine, si wagonjwa. Unajua unga una wasifu za namna mbili. Upo tatizo la unga, tatizo la kimaadili lipo. Tatizo la unga kama tatizo la kimaadili, pale mtu anapojifundisha kuvuta unga, hili ni tatizo la kimaadili. Lakini hufikia unga ikawa ni maradhi, sio tatizo la kimaadili tena. Haya yameshakuwa maradhi. Huyu kafanya tatizo la kimaadili mpaka akawa mteja. Sawa sawa. Ukimnyima ule unga anatetemeka, anakuwa mgonjwa. Ukimpa unamwona kalikaa sawa sawa. Hili sasa limehama, sio jambo la kimaadili tena, haya ni maradhi. Yakishakuwa maradhi yanatibiwa kwa mujibu wa tiba ya maradhi hayo yanapokuwa. Kama ndio kula kila siku dawa, itabidi ale na hawezi kufunga. Sawa? Mungu anamsamehe, hamsamehe, hii tunamwachia Mungu. Lakini yeye kasema kama mgonjwa kula, na sisi tunamwambia kama mgonjwa kula. Mengine tunayaacha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Muda mrefu anakuwa anatumia. Sasa wengine hawawezi kutoa, labda kutoa vibaba, inakuwaje?
Aha. Sijui tulizungumza jana, sijui juzi. Kuna mtu mmoja hapa alimuingilia mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani. Akaja kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, kad halaktu. Mtume, nimeangamia bwana. Ambia umeangamia sahaba yangu vipi? Tunaswali kila siku bwana. Waqatu ala mraati fi nahari Ramadhan, nime bwana nimeingiliana na mke wangu mchana wa Ramadhani. Akamwambia umeingilia mchana wa Ramadhani mkeo? Ndiyo bwana Mtume, angamia. Akamwambia sasa hivi unaye mtumwa wa kumwacha huru? Mtumwa wa kuacha huru, mtumwa nitamtoa mimi mwenyewe mtumwa unaponiona. Sasa wape machakula maskini 60. Wape chakula maskini 60, mimi nitakitoa wapi? Funga siku 60 wewe mwenyewe. Sema Mtume, siku moja imenishinda Ramadhani kama unaniambia 60. Ilikuwa ni hiyo funga kwanza. Alipokosa mfunga ambia basi wape chakula maskini 60. Ambia mimi na uwezo hapa mjini kuna maskini kuliko mie. Kwetu ndo maskini pia. Akamwambia basi subiri. Ngoja tukipata sadaka patakupa hapa ili ukatoe kwa wape maskini. Mara huu pameingia mzigo wa tende. Akagaiwa, akamwambia bana haya katoe kwa maskini.
Mtume akamwambia, hivi kweli inaingia akilini nikawape maskini mwenyewe la kula sina? Hivi unapocheka, Mtume naye akacheka hivyo hivyo, akamwambia nenda ukale bwana, imekwisha tena mambo. Inapokuwa sasa huna la kufanya, umetakiwa kufanya hichi ukuweza, basi umeelewa? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hamlazimishi nafsi yoyote kufanya jambo lililo nje ya uwezo wake. Ikishafikia na hiyo fidia huwezi, basi yamekwisha. Muombe Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu, naomba msamehe, nisamehe. Tena sema hii msamaha huu wa Kitanzania, naomba Mungu nisamehe bure. Tanzania wana msemo wao, nisamehe bure bwana. Maana Mungu nakuomba nisamehe bure, kwa sababu unayoyataka yote hata moja siwezi kufanya, nisamehe bure. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana.